Bwana Mangi, karibu sana Mwanza mzee wangu.
Bana, shukrani sana.
Aha. Mwanza imekuwa ni mojawapo ya sehemu ambayo inakusupport sana. Wewe kusapotiwa na watu wa Mwanza inakupa faraja gani katika mziki?
Cha kwanza kabisa inanifanya nijisikie kwamba naona mziki wangu unazidi kusogea. Kufika Mwanza niko Dar, mziki wangu unasikizwa huko, watu wanapenda ninachokifanya na nipa nguvu sana kuendelea kupambana na kuendelea kufanya kazi nzuri.
Bwana Jay Melody kwenye Unifriends na Jay Melody angekuja na wasanii wengine, wapo watu wanafanya vizuri sana huko aisee. Wewe unadhani ni kwa nini amekuja na Dayoo?
Cha kwanza kabisa kwa sababu nafanya mziki mzuri, najituma sana, watu wanasupport sana. Hii ni kama support ambayo nimepata kuja hapa. Kuna wasanii wengi naamini kwamba wangepata hii nafasi, lakini kupata mimi nafasi na maana kuna kitu cha ziada amekiona kwangu, na ndio maana niko hapa.
Aha. Siku ya jana nimeona umeshare posti fulani hivi Aslay akiwa anaimba nyimbo yako kwenye gari. Unapoona msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, huenda ambaye alikuinspire, wewe na inakutia moyo kiasi gani katika kufanya kazi?
Ni nguvu sana. Kwanza ni vitu fulani vya vinanishangaza mimi kama msanii mdogo kuona bro kama yule anajua nyimbo yangu ameshika naimba vizuri. Inanipa nguvu, inanifanya bana Dayoo, kumbe unachokifanya kinafika sehemu fulani. Kwa hiyo ongeza juhudi kiendelee kufika mbali zaidi na watu waendelee kukitazama. So mimi naandaa tu miziki mipya, mikali tofauti. Sound yangu ile ile, Dayoo ni Dayoo, ukimsikia Dayoo ni Dayoo, hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kufanana na Dayoo. So naandaa sound zangu nzuri zaidi, naji update sana ili niweze kupata vitu vizuri zaidi.
Wanategemea EP yoyote kutoka kwa Dayoo siku za hivi karibuni, kwa sababu tumeona watu wanakuja na EP, wanakuja na album na vitu kama hivyo.
Mimi nikiwa kama msanii ni majukumu, EP, album ni jukumu langu. Kwa hiyo nadhani muda ukifika sahihi nitaachia EP, ila bado naendelea kudrop ngoma ili niweze kukaa sehemu nzuri, ili hata nikitoa EP watu waisikilize kwa umakini.
Watoto Mwanza wanampenda Dayoo bana Mangi. Mangi unawauzia mziki mzuri na flavor tamu. Na nini cha kuambia watoto wa Mwanza Raxu?
Mimi cha kwanza nawapenda sana Mwanza, wamekuwa wakinisupport sana. Yaani na simu nyingi ninazopokea kutoka mikoa tofauti, Mwanza imekuwa namba moja. Napigiwa simu sana Mwanza, media zinanipatia interview za kutosha. Yaani na feel kama ni nyumbani kwangu kabisa. Yani so na enjoy sana wanangu wa Mwanza, mmetisha, muendelee kuenjoy muziki mzuri na kunisupport sana kwa sababu nahitaji nguvu ili niweze kufika mbali zaidi.
Ladha kidogo mzee wangu, kidogo hata kamstari kadogo tu, kwa sababu si ladha. Mangi wauzie kidogo melody moja hivi.
Umenika kichwani ndoto zangu kwa nawe, au kwani uko nchi gani? Ama uko far away, ama uko Puerto Rico China, niambie nije ukomi, maana mimi natanga tanga. Nimekuja kumtafuta Mwanza.
Umekuja kumtafuta Mwanza.
Yeah.
Mtu atakuwa msukuma huyo. Wana wasukuma na watesa, Harmonize anahangaika na msukuma huko.
Yeah, ndio nimekuja kumtafuta na mimi wa kunitesa.
Msukuma huyo akutese.
Yeah.
Bwana wasukuma wote, watoto wa kike wa Kisukuma wote, Dayoo amekuja kuwatafuta. Pamoja sana mzee wangu.
Bana, shukrani sana.